Ni wakati ambao tunakutana tena kwa ajili ya kutazama mambo mbalimbali ambayo yamefanya sisi tuweze kukutana hapa hapa ndani ya UhondoTV. Yapo mengi ambayo huwa tunakutana kuweza kuzungumza na kuweza kuzungumza yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea na yanajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Leo hii nakutanisha na watu ambao wamepambana kutoka katika eneo ambalo yeye ameamua kupambana nalo mpaka leo hii ameamua kusimama nalo eneo hilo. Vipo vikwazo vingi ambavyo amekutana navyo katika eneo hilo, kuona namna gani ambavyo anaweza akasimama na kunyanyuka ili eneo hilo liweze kumsimamisha yeye na kusimama kutokana na kile ambacho anakiamini, kwa sababu kama amini kusimama huko, basi ndio sehemu yake ambayo ameamua kusimama nayo, ikiwa ni safari ya maisha yake pamoja na masuala mbalimbali ambayo tutakuja kuzungumza nayo kwa faida kubwa. Moja kwa moja, hii ni UhondoTV. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali, na usisahau kusubscribe UhondoTV na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa fursa ya kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali. Lakini pia unaweza ku like, ku comment pamoja na kushare taarifa zetu mbalimbali hapa hapa UhondoTV. Tuanze mazungumzo yetu moja kwa moja kwa faida kubwa ya mtazamaji aweze kufahamu kwanza ni nani, umetoka wapi, then tuweze kuzungumza kwa undani zaidi.
Okay, asante.
Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Tatu Mbamba, ninatokea mkoa wa Mbeya. Yeah.
Okay, kwa mtu ambaye afahamu, anaweza akafahamu Tatu ni nani, anajishughulisha na vitu gani?
Okay. Tatu Mbamba ni naweza kusema ni mwanaharakati wa mambo ya kijinsia. Ni mwanamke ambaye anaamini katika kuweka mambo sawa sawa au unaweza kusema usawa wa kijinsia na haki za mwanamke na pia hata vijana. Wazungu wanasema ni nikisema tu ni mwanaharakati wa usawa wa kijinsia, pia ni mwanaharakati wa masuala ya vijana. Yes, kwa kizungu wanasema feminist activist. Yes.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo nakutanisha vijana. Ushawahi kuwakutanisha vijana ambao wana migogoro aidha ya ndoa labda?
Yeah, yani sio kuwakutanisha mimi kama mimi. Definitely ni wao wenyewe kuja kuni consult mimi. Mmoja wapo.
Kwa maana wanakuamini na kukufuata kwamba bwana tusuluhishe katika hili.
No, yeah, ninaweza nikasema ndio au ninaweza nikasema sijajua nini walichokuwa wameona kwangu kwa upande huo, lakini imeshatokea mara nyingi na yes, na ni mbali na wenyewe pia hata wahusika tofauti ambao walikuwa wanaona labda Tatu ana uwezo wa kusaidia sehemu fulani na wananiletea some cases kuona kwamba ni namna gani naweza nikazisolve. Na nyingine huwa nakutana nazo tu automatic. Yeah.
Okay, na huwa unafanikiwa kuweza kuziweka sawa pia.
Namshukuru Mungu, naweza nikasema kuna moja nilifanikiwa ambayo kiukweli kuna mama fulani nilikutana naye kwenye gari daladala. By then nilikuwa niko Dar es Salaam, nilikuwa natoka nyumbani kwangu Gongo la Mboto, nilikuwa naelekea Kariakoo kwenye shughuli zangu binafsi. Nikakutana na mama ambaye anaongea kwenye simu, kama anaongea, kulikuwa kama kuna misunderstanding kati yake yeye na mume wake, mume waliyeachana naye. Ehe, kwa kama kuna fujo fulani ameleta kuhusiana na watoto na mtoto wao ambaye walikuwa wamezaa kabla ya kuachana. So ile mama sijui aliona kitu gani kwangu, alinishirikisha kwa sababu alikuwa anaongea, akakuta tu anaongea na mimi. So baada ya kuongea na mimi tukabadilishana namba za simu na baadaye nikapata kujua nini shida. So nilipopata kujua shida yake ni nini, nikamuomba tuonane, akanielezea vizuri, nikachukua barua zake ambazo alizokuwa nazo kama ushahidi. Uzuri wenyewe alikuja nyumbani kwangu. Yes. Alipata imani kubwa sana, ni mama mtu mzima, alipata imani kubwa sana akaja nyumbani kwangu, then tukaongea kwa kirefu, nikamshauri na ni nini cha kufanya kama mwanamke. Na ilikuwa ni the issue behind ilikuwa ni mtoto.
Okay.
Mzee alikuwa anamhitaji mtoto, mama alikuwa anataka mtoto wake, lakini ukiangalia mazingira, yule mzee, yule baba alikopo, lengo si mtoto, lengo ni kumharibia huyu mwanamke ndoa aliyokuwa nayo sasa baada ya yeye kuachana naye.
So nikafanikiwa hapo, namshukuru Mungu. Yule mama ni sasa hivi ni kama ni mama yangu nasema.
Mm.
Amenishukuru pakubwa sana, nimemsaidia pakubwa sana kuhakikisha kwamba hasumbuliwi hata na yule mwanaume ambaye aliyezaa naye, mume wake aliyopita, na yeah, hivyo.
Mm.
Na tumetengeneza undugu, namshukuru sana Mungu kwa hilo. Yes.
Hongera sana kwa hilo. Sasa tujue safari yako kwa ujumla, pale ambapo ulianzia, umezaliwa wapi, familia yako pia, mpaka kufika hapo ambapo umefika na ndoto zako kwa ujumla.
Asante.
Tuanze kwenye safari yako kwanza, huko ambako ulianzia.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Iringa, lakini ni asili yangu ni Mbeya, ni Mnyakyusa wa Tukuyu.
Mm. Mm.
Yeah. Na baada ya hapo nikaenda kusoma Dar es Salaam sababu wazazi wangu walitengana, kwa hiyo ikabidi nichukuliwe na bibi yangu mzaa mama, ndo akanilea, nimeishi na bibi mzaa mama, ndio mlezi wangu mkubwa.
Mm. Mm.
Yes. Yeah.
Mm. Katika safari yako ya chini vipi kwa upande wa elimu, umesomea wapi na ufanikiwa kuishia katika level gani?
Okay, mi nina degree ya education, nina degree ya Bachelor of Arts Education.
Mm. Mm.
Kama ni katika mfumo wa elimu, naweza nikasema mbali na degree ya education nimefanikiwa kupata certificate tofauti tofauti. Kwa mfano ya business development ambayo yenyewe ilikuwa ni Women Mentorship in Business, ni shirika ambalo lilikuwa la Shiribea Foundation, lilikuwa lina sponsor wanawake ambao wanataka kufanya masuala ya business.
Mm.
Ya nikapata full sponsorship ya mwaka mzima. Ya nikafanya mentorship ya masuala ya business, na pia tunapewa some courses za kusoma, vitu vya kusoma ili tuweze kujifunza vizuri kwenye business.
Mm. Mm.
Yes. Mbali na hapo pia out of nini nilipata mafunzo ya uongozi ya Barack Obama ambaye lengo la Mheshimiwa Barack Obama, rais wa Marekani aliyepita, ni kuhakikisha kwamba vijana wa Kiafrika wenye kutamani kuwa viongozi kwenye nchi yao wanapata maarifa zaidi ya kuweza kujitengeneza kuwa viongozi.
Mm. Mm.
Na mimi nilipata mafunzo hayo mwaka 2015.
Mm.
Yes.
Okay, baada ya hapo safari ikaendelea. Mambo gani ambayo hautokuja kuyasahau ambayo yaliwahi kutokea nyuma ya maisha yako na huenda mpaka leo huwa ukiyakumbuka yanakutesa kidogo au yamejaribu kukwamisha kwa ujumla?
Kitu kikubwa ambacho kilichoniumiza katika maisha yangu ni pale ambapo sikufanya vizuri mtihani wa kidato cha nne.
Mm.
Yaani it's the point ambayo kila nikikumbuka hivi si regret, lakini inaniumiza.
Mm.
Unajua ni kuwa na matarajio makubwa sana katika maisha, yani a lot of expectation.
Mm.
Na hata mtu alikuwa akiniuliza, nilikuwa na familia yangu walikuwa unajua kuna ile mtoto anakuinspire au anakutengenezea, mzazi mwenyewe anakuamini sana.
Mm.
Mpaka nakumbuka my late uncle, marehemu mjomba wangu, alipata kusema like wewe una akili vizuri, yani una akili na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na imani kubwa sana na mimi kwenye masuala zima ya academic. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, it was a very disappointing point to me.
Mm.
Na ya hicho ni cha kwanza.
Mhm.
Lakini kitu kingine kilichoniumiza kikubwa sana ni namna gani ambavyo familia haikuweza kunielewa ku pursue my dreams.
Mm.
Yes.
Mm. Kwa namna gani? Kwa maana ndoto zako zilikuwa ni zipi na ukajaribu kuwaeleza kwamba na ndoto fulani lakini hawakuweza kuelewa. Ilikuwa ni ndoto gani hiyo?
Ndoto yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba yani naweza nikagawa kwa pande mbili, kwamba nilikuwa natamani nifanye niwe somebody kwenye jamii, nifanye vitu kwenye community, lakini at the end of the day ni unapata ile disappointment kutokana na kwamba unaelekezwa nini cha kufanya, kwamba like lazima ufanye jambo, yani fanya jambo fulani kwa sababu labda lina manufaa haya na haya na haya, pasipo kuangalia kwamba mimi nini moyo wangu unataka.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo nimejikuta bit of struggling with the family, na muda mwingine unakuwa haueleweki, muda mwingine unaingia kwenye quarrel, muda mwingine mzazi anaona kwamba kama like haumuheshimu au una kiburi, vitu kama hivyo.
Mm. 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 Okay, kwa ninavyokujua ni kama vile mtu ambaye umejaribu kujikita kwenye siasa na kuingia kwenye siasa. Mwanzo kabisa wa kutamani kuweza kujikita kwenye siasa ilikuwa ni mwaka upi na huenda kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Kutamani kuingia kwenye siasa kama siasa, naweza nikasema ilikuwa ni nilivyoona kwa nini wanawake wako wachache kwenye nafasi za uwakilishi kuanzia ngazi ya kata mpaka kuendelea.
Mm.
Kwa siwezi kusema mwaka gani pase, lakini ninaweza nikasema namna ambavyo nilivyokuwa nikiona.
Yeah.
So nilitamani kuona ninakuwa mwakilishi moja sehemu ya icon katika nchi na dunia kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunaongeza wingi wa wanawake kwenye siasa na kwa uwezo wao binafsi, kwa sababu unaweza ukasema uongeze wingi kwa kumbeba tu mtu ukamsukuma ukamweka pale, lakini kuna kuongeza kwamba je, mtu anawiwa kufanya jambo fulani anapata fursa, na je anaweza mbali na kupata fursa.
Mm. Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo hiyo ni point ambayo ilinifanya mimi nitamani kuingia kwenye siasa kwa sababu kutokana na taratibu na katiba inavyoonyesha ni kwamba mtu kiongozi wa kuseme kwenye masuala ya ngazi kubwa za maamuzi ni mtu ambaye anachaguliwa kutoka kwenye vyama vya siasa.
Mm.
Chama lazima uwepo, kwa mfano mbunge, rais, madiwani, yes, lazima atokane kwenye chama fulani cha siasa.
Okay. Mm. Mm.
Huwezi tu ukachaguliwa tu from nowhere. Kwa hiyo kutokana na taratibu hizo ndio ilinifanya mimi nikasema okay, ngoja niangalie chama gani ambazo naweza nikawa align with.
Mm.
Na mbali na hapo hata bibi yangu pia alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye swala langu zima la kuingia mimi kwenye siasa, kwa sababu nilikuwa nikimuona bibi yuko mstari wa mbele kwenye masuala ya kupambana huku na kule.
Mm. Mm.
Hakuwa kiongozi lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwepo kwenye siasa.
Mm.
Kwa hiyo na kwa kutazama hivyo nikaona okay, ni mimi nina uwezo pia, na bibi ndio alinipeleka, nikasema okay, ngoja nilienda kwenye nikasema nataka mimi nichukue kadi.
Mm.
Kwa hiyo kaenda nikachukua kadi ya chama.
Mm. Ulianza hatua za chini kabisa.
Yes, nilianza ngazi ya tawi kabisa, sikuanzia tu juu.
Mm. Mm.
Yes.
Okay. Mm.
Na kumbuka hapo, nakumbuka mwaka ambao nilichukua kadi yangu ya kwanza ya chama cha siasa ilikuwa mwaka 2011.
Mm. Mwaka 2011.
Yes, 11.
Mm. Chama gani?
CCM, Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini? Nitakuja kuuliza baadaye kwa nini CCM, lakini tuambie baada ya hapo ya kuchukua kadi, hatua zipi ambazo ziliendelea sasa kuhakikisha kwamba katika eneo la kisiasa unakwenda kuwa moja kati ya watu ambao huenda ukawa unatetea kile ambacho ulikuwa unakiamini, kwa maana kuongeza ule wigo wa wanawake katika nafasi na kutetea yale ambayo ulikuwa umeyaona kabisa unakwenda kuyatetea kama ukipata nafasi hiyo.
Sawa. Vitu gani naenda kuvitetea? Cha kwanza kwa kutazama vitu gani naenda kuvitetea kwenye upande wa siasa, sana sana nitaanza na wanawake.
Mm.
Yaani nitaanza na wanawake kwa sababu ninaona kabisa namna gani ambavyo wanawake tuna struggle kuanzia huku chini.
Mhm. Mm.
Wanawake naweza kusema na mabinti, kwa sababu ni field pia niko align with,
Mm.
naifanyia kazi kuhusiana na mabinti. So na kwa nini wanawake na agenda, kwanza uwakilishi wa wanawake kwenye mangazi za maamuzi kubwa.
Ah, okay.
Pili, kuhakikisha kwamba vile ambavyo wanawake tumewekwa nyuma hata kuanzia kwenye ngazi ya familia, ni namna gani ambavyo sisi kama wanawake ni ule ujasiri ndani yetu
Mm. Mm.
umeondolewa kutokana na hii mifumo ambayo ipo. Na ni kweli mpaka sasa kutokana hata na mkutano wa Beijing ambao ulifanyika, mpaka sasa hivi ndio kuna matunda yapo, hatuwezi kusema tulivyokuwa na mpaka sasa tulivyo ni sawa sawa, lakini bado kuna nguvu kubwa inatakiwa iongezeke kuhakikisha kwamba wanawake tunafika katika sehemu fulani na mabinti wanafika katika kwenye sehemu fulani kuanzia ngazi za chini.
Mm. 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 Mm.
Nikisema mabinti namaanisha mtu atashangaa wanawake na mabinti, kwani binti sio mwanamke?
Mm.
Kuna nafasi ambazo, kuna namna ambavyo huwezi ukasema mtoto ka binti kadogo ka miaka nini ni sawa, ni jinsia ya kike.
Mm.
Lakini hajafikia kuwa mwanamke.
Okay.
Yes.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mara baada ya kuchukua kadi ya chama na kuwa mwanachama halisi, kwa maana mwanachama hai, hatua zipi ambazo ulianza kuchukua? Kwa sababu tunajua ukishachukua kadi mara nyingi wengi huwa tunaona wanachukua nafasi za kugombea gombea. Wewe ulianza vipi baada ya hapo?
Story yangu ni iko hivi.
Mm.
Wakati nimeenda kuchukua kadi ya Chama cha Mapinduzi, nikakutana na mwenyekiti mmoja wa serikali ya mtaa, ni marehemu.
Mm.
Ni marehemu sasa hivi.
Mm.
Yule baba, hapana, sio Mbeya, ni Dar es Salaam, Kariakoo huko.
Ilikuwa ni Mbeya hiyo? Mm. Sio Dar es Salaam. Okay.
Yes.
Eh.
Kariakoo Kaskazini.
Mm.
Yes. So nilivyoenda nilikuwa na bibi yangu kuchukua kadi. Yule baba akaniangalia akasema tunahitaji watu kama hawa. Sijui aliona nini marehemu.
Mm.
Ni mzee nani maskini ya Mungu?
Mm.
Ni mzee nani wangu nikimkumbuka nitasema.
Mm. Sawa.
Maskini vijana, Mungu amrahamu huko aliko. So nilivyochukua ile kadi akaniambia yale maneno, mimi nikawa bado sijaelewa mantiki yake. Akatokea kuna mzee mwingine akasema hapa kuna nafasi ya vijana, katibu wa vijana hayupo.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tunaweza tukamweka huyu kwenye nafasi ile akawepo huyu katibu wa vijana.
Mm.
Kwa hiyo ndo safari yangu ikaanzia hapo. Ikawa nakumbuka kama ilikuwa ni Jumatano, alafu Jumamosi kwa kuna mkutano wa Mheshimiwa Zungu, alikuwa mbunge, ni mbunge wa Ilala mpaka sasa hivi, lakini toka kipindi hicho ya alikuwepo kuna mkutano na kina na wananchi sehemu.
Ah, okay. Mpaka sasa hivi. Mm.
Kwa hiyo ikabidi tuende na kuna akanikabidhi sasa kwa mama mwingine, kwa mama na mama fulani hivi, ni mama alikuwa ni wa UWT, kwa akanikabidhi tukaenda naye. Huyo mama ni anajuana na bibi yangu, yani anaifahamu familia yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikabidi tukaenda huko kwenye mkutano. Kwa nikawa hivyo nashirikishwa baadhi ya mambo ya vijana na nashiriki kwenye masuala ya vijana. Kwa hiyo ndo safari yangu ilipoanzia kwenye kuchukua fomu.
Mm.
Kwa hiyo na chuoni nilipokuwa ni mbali na Dar es Salaam. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kuweza kumanage vitu vyote.
Mm.
Kuna muda mwingine nilikuwa nahitajika Dar es Salaam. So nikaongea na viongozi kwamba jamani, mimi kwa sasa hivi nitakuwa niko shuleni. Kwa hiyo sitaweza kuendelea na harakati nikiwa Dar es Salaam na Arusha, maana nimesoma chuo Arusha Makumira. Kwa hiyo nisingeweza kuendelea na hizi harakati. Kwa hiyo naomba kwa upande huu kidogo nipumzike. Kwa hiyo kweli nikapumzika, lakini nikiwa chuoni nilikuwa naendelea na harakati za siasa kwenye Chama cha Mapinduzi chuo.
Okay.
Japokuwa sikuwa kiongozi chuoni, lakini niliweza kuhakikisha kwamba kuna kitu ninashiriki, hata ikitokea campaigns na nini nilishiriki, japo sio kwa wingi sana, kwa sababu kipindi hicho pia concentration yangu nilikuwa mbali na kuwa kwenye chama, nihakikishe naonyesha uwezo wangu nje ya chama.
Mm. Mm.
Kuna nafasi ambayo haiko na mtu sasa hivi ya ukatibu wa vijana tawi la Kariakoo Kaskazini, so ikabidi akaniambia niweze kutumikia hiyo nafasi kama kijana na namna ambavyo wenyewe walikuwa wameniona, na kweli nikapata kushiriki baadhi ya mambo katika nafasi hiyo, japo si kwa ukubwa ule.
Mm.
Na wiki hiyo hiyo nakumbuka siku nienda kuchukua kadi ilikuwa siku ya Jumatano.
Mm.
So Jumamosi kwa kuna mheshimiwa mbunge ambaye ni Zungu, alikuwa na mkutano na wananchi wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nikakabidhiwa kwa mama mwingine wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT tawi, kwenda kuhudhuria ule mkutano kama kijana nikiwa naye pamoja na nikahudhuria.
Mm.
Kwa hiyo safari yangu ikawa hivyo, lakini kilichokuja kunikwamisha kuendelea na ile nafasi ni shule. Kwa ilibidi niende chuo, by then nilikuwa nimemaliza form 6. Kwa hiyo ikabidi niende chuo.
Okay.
Kwa hiyo nisingeweza kutumikia sehemu mbili kwa sababu chuo hakikuwa karibu na sehemu ambayo natakiwa niwepo.
Mm. Okay.
Chuo kwa Arusha, mimi niko Dar es Salaam,
Mm.
nafasi hiyo ilikuwa natakiwa nitumikie nikiwa Dar es Salaam. So ikiwa kwa upande wangu haikuwa rahisi.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niachie sehemu hii, nafasi hiyo ili nimruhusu mtu mwingine aendelee.
Mm.
Lakini japokuwa nilipokuwa chuoni nilikuwa nikiendelea na harakati za siasa na walitambua kwamba mimi ni kada wa chama.
Okay. Mm.
Yes.
Kada chama fulani. Wakati upo na Mheshimiwa Zungu, kipi ambacho ulikipata kwake kusema hapa moja kwa moja ambavyo nimeviona hivi vinaweza vikanisaidia mimi katika safari yangu?
Kikubwa ni kuona ni namna gani ambavyo unaweza ukasimama kama kiongozi na kuvutiwa na watu, kwa sababu kwa kuangalia Mheshimiwa Zungu ni mmoja wa wabunge ambao wameweza kukaa muda mrefu sana kwenye siasa.
Mm.
Toka mimi naweza naingia kwenye chama na unamuona yupo pale kama mbunge, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza ni mbunge.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho nilikuwa nimeweza kukiona, na pia mbali na hapo naweza hii ni sasa hivi nilichokiona, lakini kwa kuzungumzia hapo nyuma niweza kuona kutokana na namna ambavyo mheshimiwa alivyokuwa anaishi na wananchi wake. Yaani ukiwa huwezi kuzungumza tofauti kwa kweli.
Mm. Mm.
Yaani especially kwa kina mama, kwa Mheshimiwa Zungu huwezi kuzungumza kitu cha tofauti ukakuelewa.
Mm.
Yeah, by then.
Okay. Okay, sawa. Ukaamua sasa kurudi chuo. Kurudi chuo ukaendeleza harakati za kisiasa.
Yeah. Ndio.
Tunatamani sana kujua harakati zako za kisiasa zaidi wakati unaendelea na chuo, labda umesema ulikuwa unafanya harakati za kisiasa na ulikuwa unatambua wewe mwanachama. Wakati upo chuo ulikuwa unafanya harakati zipi za kisiasa ambazo unaweza kusema kweli hapo ulionyesha kwamba wewe ulikuwa unapenda siasa na unapenda siasa juu?
Okay.
Mm.
Kwa upande wa chuoni, harakati zangu kwenye upande wa siasa, maana nilifanya harakati pia tofauti na siasa.
Mm.
Nikizungumza kwa upande ambao umeniuliza, harakati ambazo nilizofanya za kisiasa, niliweza kuona nafasi ya kugombea. Nilikuwa natamani sana, nilikuwa nasema like mimi nitakuja kugombea ngazi ya juu chuoni, ambayo nadhani ngazi kubwa ni urais na makamu wa rais na nafasi zingine za wabunge nadhani na CR wa darasa.
Mm.
Lakini mimi sikutazamia sana sana kwa CR au kugombea nafasi ya CR au kufanyaje, hapana. Nilitazamia kwenye nafasi ya juu ya ngazi ya maamuzi, ya kufanya maamuzi ya kwa niaba ya wanafunzi wenzangu.
Mm. Okay.
So ilipofika wakati nikaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea umakamu wa rais wa chuo.
Mm.
Yes.
Kwa nini umakamu na sio rais?
Sija mpaka sasa hivi kuna kitu ambacho kilikuwa kina stretch kichwani kwangu, kwa nini nilichukua fomu ya makamu wa rais badala ya urais.
Mm.
I don't know what happened pale na sikumbuki vizuri, lakini nilipata mwenyewe kujizungumzia kwamba nitatamani kuchukua fomu ya kugombea urais, niwe rais, na hakujawahi kutokea rais wa kwanza wa kike chuoni.
Mm. Mm.
Lakini unfortunately nikajikuta tu nimeenda kuchukua fomu ya makamu wa rais and yeah, and hapana, ndio maana nikasema siwezi, hapana.
Mm. Inawezekana ulikuwa hujiamini. Eh, ulikuwa unaogopa labda nafasi ya juu kidogo.
Haikuwa inatisha kiukweli, haikuwa inatisha.
Eh.
Kitu ninachoweza kukumbuka ni kwamba mimi nilikuwa ni dada fulani hivi ambaye kabinti binti kadogo dogo, nilikuwa na kamwili kadogo, at least sasa hivi kidogo nimetanuka, kidogo sana.
Mm. Mm. Kwa mtu akikuangalia kidogo anaweza akasema
So nilipo na nilikuwa mgombea wa kwanza kuzungumza.
mm.
Yes, kuzungumza kwa kadamnasi, na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuzungumza kwenye watu zaidi ya 500 na kuendelea. Yaani haikuwa kitu rahisi kwangu.
Okay.
So nilivozungumza, nikazungumza, nikaona mwitikio wa watu ni mkubwa, na nilipotoka pale kiukweli siwezi, niliosoma nao chuoni nadhani watakuwa wanakumbuka hiyo moment.
Mm.
Walipata kuniambia kwamba kwa nini usingechukua fomu ya urais na vitu kama hivyo?
Mm.
Kwa nini umechukua fomu ya makamu wa rais na nini? Yaani umezungumza vizuri kati ya wagombea wote. Yaani kuna vitu ambavyo watu waliweza kunitia moyo.
Mm.
So nikaona da, kumbe kweli ningechukua fomu ya urais.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikasema nilikuwa sijiamini, hapana, ilinitokea, yani ilitokea tu kwamba nilienda kuchukua fomu ya umakamu.
Mm. Na makamu wa rais ulishinda.
Hapana, sikuweza kushinda.
Mm. Okay, lakini ulithubutu, inaonyesha namna gani ambavyo.
Yes, na nilipata kura nzuri tu, si mbaya.
Mm. Mm. Chuo ulimaliza mwaka gani?
Nimaliza mwaka 2014.
Mwaka 2014.
Yes.
2015 ilikuwa uchaguzi ya kujaribu kufanya chochote?
Kwa 2015 nisingeweza kwa sababu nilikuwa na vitu vingi sana vya kufanya.
Mm. Kwa nini? Mm.
Na nisingeweza kwa sababu pia nilikuwa ni muda ambao mimi nilikuwa nimepata mafunzo ya uongozi. Kwa by then nilikuwa katika harakati za mchakato huu wa campaign. Mimi nilikuwa wakati ule mchakato kwanza wa kura za maoni, mimi nilikuwa niko Nairobi kwa ajili ya mafunzo ya uongozi wa vijana ambayo ni kama nilivyosema hapo awali ni yanaitwa YALI, Young African Leaders Initiative.
Mm. Okay. Mm.
So nilivyorudi tena nikawa tuko na zile training za online na assignments za kufanya.
Mm.
Kwa sikuweza kushiriki kusema kwamba ningeweza sasa kuchukua, ningechukua fomu, ina maana ningeingia kwenye campaigns na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa ule muda kwangu haukuwa rafiki.
Mm. Umewahi kugombea wadhifa wowote ule kwenye upande wa siasa?
Yeah.
Mm. Umegombea wadhifa gani na mwaka gani ilikuwa?
Kwenye upande wa siasa naweza kusema nigombea ubunge mwaka 2020 wa hapana, ni ubunge wa viti maalum kundi la vijana mkoa wa Mbeya, uwakilishi.
Mbunge wa jimbo kuchaguliwa. Okay.
Niligombea mwaka 2020 wa mwaka jana.
Uchaguzi wa mwaka jana. Okay.
Na baada ya uchaguzi huo nikagombea tena ujumbe wa halmashauri kuu wilaya ya Mbeya mjini. Yes.
Tuzungumzie wakati wa uchaguzi ambapo uligombea ubunge viti maalum kule Mbeya. Tuambie ilikuwaje, hatua zote ambazo ulikuwa unazipitia, na tueleze inawezekana kuna changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo wewe kama mwanamke na mtu ambaye huenda ilikuwa ni mara ya kwanza kugombea katika wadhifa huo. Hebu mtazamaji aweze kupata nafasi ya kuelezewa kwa undani zaidi, na huenda kuna chochote tukakipata kikubwa zaidi hapo.
Yeah. Ni nafasi kubwa kiukweli. Na kabla ya mchakato nilipata kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao nilikuwa naamini kwamba utakuwa ni mwongozo mzuri sana kwa upande wangu mimi. Na ni kweli nilizungumza nao na walinitia moyo, waliniomba niendelee kusonga mbele wala nisirudi nyuma. Na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kina ipa mashaka sana sana mume wangu.
Okay.
Mume wangu na mama yangu mzazi na ya watu wanaonizunguka, namna hali yangu ilivyokuwa, nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo walikuwa yes, kwa unaona, yani unaenda kugombea, una hali ya ujauzito, na purukushani za kugombea.
Mwaka jana hiyo.
Kumbuka nilikuwa sigombei jimbo, nilikuwa nagombea nafasi ya uwakilishi mkoa. Ina maana utazunguka kwenye wilaya zote kwenda kuomba kura ili wakupe imani hiyo, wajumbe waweze kukupendekeza, kukuchagua ili kwenda kwa kuwa mwakilishi wao kwa ngazi ya taifa. Then baada ya taifa ndo unapigiwa, unakuwa kama kura zimetosha kwa taifa na unakuwa mwakilishi. Na baada pia kuingizwa kwenye kapu la taifa, kuchujwa, basi anapatikana mwakilishi. Kwa hiyo nafasi hiyo mimi kwa upande wangu ilikopo ni yani ilikuwa haikuwa rahisi kiukweli, haikuwa rahisi kwenye safari yangu. Yes, niliweza kupambana namna ambavyo Mungu aliniongoza. Yes.
Okay. Na haukufanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuendelea ama kuwa mbunge sasa.
Sikufanikiwa. Yeah.
Ulipata wapi ujasiri wa kwenda kugombea ubunge viti maalum ili hali ukiwa ni mjamzito, na tunajua pilika pilika ni nyingi sana wakati huo?
Nadhani ni Mungu, kwa sababu pia mbali na mimi, mbali na kusema ni Mungu pekee alinipa uwezo na ujasiri, lakini naweza kusema pia mimi mwenyewe kwa namna ambavyo nilivyokuwa natamani kuona vijana tunasaidiwa, namna gani ambavyo kuwa natamani kuona nasimama kuwa mwakilishi wa watu fulani, especially vijana kwa kipindi hicho ambacho nilichogombea. So huwa mimi na kitu kimoja, kama natamani jambo lifanyike, huwa ni sisubirie kesho nalifanya, na ambalo liwezekanalo leo lisingoje kesho. Kwa hiyo sikuwa na namna ambavyo ningeweza kusema kwamba nitagombea kwa upande mwingine. Kwa nikaona muda huu ni sasa, nikakaa chini nikamuomba Mungu anisaidie, nitie nguvu ili niweze kuvuka kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu kipindi hicho nakumbuka nilikuwa na mimba ya miezi 9.
Miezi 9. Hello.
9 kama kasoro, miezi 9 ya.
Ni muda kabisa kukaribia.
9 kasoro, yes. Maana nakumbuka baada ya uchaguzi nilikaa wiki moja nikajifungua.
I see. Kweli ulithubutu.
Sikukaa wiki, within a week, ile ile wiki.
Ndani ya wiki ile ile.
Uchaguzi ulikuwa tarehe 28, mimi nikajifungua tarehe 7. Yeah.
Washindwe na walegee. Wenzetu hawana hofu ya Mungu. Mungu alipoanza kuumba dunia, alianza vitu akapata watu. Na sisi Chama cha Mapinduzi kwa serikali yake tunaanza vitu. Huwezi ukamjengea maendeleo mtu alafu baadaye anapita kwenye nini? Leo tunaona Mbeya tunapita kwenye vumbi, lakini tungekuwa na maendeleo yetu sisi wana Mbeya, tungeweza kutengeneza uchumi wetu ulio imara, tukasafirisha bidhaa zetu, ndivyo pesa zetu zikaingia mfukoni kwa kutumia uchumi tuliokuwa nao. Sisi oye!
Kwa nini tunaenda kuweka watu ambao hawana hofu ya Mungu, hawajui hata taratibu za kimungu zilivyoenda? Jamani, tusijaribu. Ikulu sio mahali pa majaribio. Wanakuja wanaomba kura za huruma. Oh, nilikuwa jela. Kwa hiyo ulikuwa jela tukufanya.
Mm. Vipi ambavyo vilikuwa vinakukwamisha wakati huo ambapo ulikuwa unapambana kwenda kusimama jukwani? Ulikuwa unapata nafasi ya kusimama jukwani na kuweza kunadi sera zako kweli?
Ilikuwa katika mchakato wa viti maalum ilikuwapo ni hauendi kusimama jukwani, bali siku ya kusimama jukwani ni moja tu ya kuongea na wajumbe kwenye mkutano mkuu ule mkutano wa baraza la ndo unaweza ndo una chance pekee ya kunadi sera zako, lakini kulikuwa pia kuna fursa ya kwenda kumuona mjumbe mmoja mmoja au kundi la wajumbe kwenye maeneo yao, kwa sababu jiografia ya wilaya ya jiografia ya Mbeya ya mkoa wa Mbeya iko kwamba kuna
Mm. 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 Mm.
wilaya ambazo kwa unatakiwa uende wilaya sita ambayo ni Chunya, Kyela, Rungwe, Mbeya mjini, Mbeya vijijini na Mbarali.
Mm.
So hizi wilaya ziko tofauti tofauti, ziko mbali mbali. Kwa hiyo lazima uende kwenye eneo husika ukawatafute wajumbe, uwaombe kura, urudi.
Mm.
Hawapatikani kwenye eneo moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Mm. Dr. Tulia ndo alikuwa anagombea ubunge wa jimbo.
jimbo ndio.
Alikuwa uendi ampate nafasi ya kwenda kumpigia kampeni? Mm.
Definitely nilipata nafasi, namshukuru Mungu.
Mm.
Nilipata nafasi na Mungu aliweza kuniwezesha kunipa nguvu ya kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba walau ninaweka mkono wangu pale na sauti yangu kuhakikisha kuna tunamwombea dokta kura.
Mm.
Yes, na yeah.
Watu walikuwa wanakuchukuliaje kwa wakati huo, wakati hali ambayo ulikuwa nayo na ulikuwa unajitokeza kuweza kufanya hivyo kama ambavyo ulifanya, watu walikuwa wanakutazama vipi?
Ah.
Eh.
Yani kwa upande huo kila mtu alikuwa anazungumza la kwake, kwa sababu kuna wengine walikuwa wananitupia mawe.
Mm.
Yani nikisema wananitupia mawe ni kama kunisema vibaya, kama nimeacha mtoto nyumbani.
Mm.
Kwanza vurugu lilianza kwenye upande wa campaign, sababu mwanzo kwenye campaign za dokta ilianza pale ambapo nilipoonekana siku ya kwenda ya uzinduzi wa nadhani ilikuwa ni kwenda siku ni uzinduzi wa kampeni nafikiri.
Mm.
Yeah.
Okay. Wakati huko Mbeya, Chalamila alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Vipi, uliwahi kufahamiana naye na kukutana naye Albert Chalamila?
Yes.
Mm.
Yeah. Kufahamiana kwangu na mheshimiwa alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, kwanza alikuwa ni mwalimu wangu kipindi mimi nasoma shule inaitwa Skillful.
Mm.
Yes, alikuwa ni mwalimu wangu na baadaye ni, yes, secondary kipindi kwa form 5.
Ilikuwa ni sekondari?
So niliweza kukutana naye, lakini tunajua mwalimu na mwanafunzi kuna zile limits.
Mm, okay.
So baada ya mimi kwenda mkoa wa Mbeya nikakutana naye pia kwenye ofisi za chama.
Na akakutambua.
Yes, na akanitambua hivyo.
Mm.
So yeah, naweza nikasema kwa upande huo iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho alikwambia labda?
Ni vile tu ambavyo ni unajua kukumbusha zile pilika pilika, na mimi nikamkumbusha hivi mwalimu ulikuwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Yaani ile wanafunzi unavyokuwa na mwalimu, nafikiri unadhani unaelewa hapa.
Mm. Yeah, kweli.
Kwa unamkumbushia mwalimu yale machungu aliyokuwa anakupa kama mwanafunzi na ule ukali aliokuwa nao.
Eh. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni zile moment unacheka unafanya nini alafu una nini.
Okay.
Yes.
Katika wote hao hakuna ambaye uliwahi kumwambia masuala yako ya kisiasa, labda huenda labda kusupport kidogo ukaweza kupanda juu kidogo na wewe? Hakuna. Eh.
Unajua kumwambia mtu kuhusiana na siasa, like kumwambia mimi nataka kufanya hivi na hivi.
Mm.
Hapana, sijawahi kukaa ile 100% kumwambia kwamba unajua mimi nataka, hapana. Unajua katika kila kitu mimi huwaga naruhusu mtu anifahamu mimi kwanza.
Mm.
Yaani anifahamu mimi kwamba kwa mfumo wa afahamu kitu kilichopo ndani yangu.
Okay.
Baada ya kufahamu kitu kilichopo ndani yangu ndo unaweza kumpa mtu directive way, yani unaweza kumpa mtu njia sahihi, yani ukampa mtu njia ya kuweza kujua, kumbe huyu ambition yake ni kitu fulani.
Mm.
Yes, kwa mimi kati ya wote niliokutajia ni watu ambao ni viongozi ambao walifahamu Tatu ni nani before mimi kwenda kujitambulisha kwao.
Mm.
Kitu ni matendo yangu yaliwatambulisha kwamba Tatu ni Na mimi naamini sana katika upande huo kuliko upande huu mwingine mwingine.
Mm. Katika michakato hii ya chaguzi na kutafuta dhamana, huwa tunasikia kuna mambo ambayo yanaendelea, hususan kwenu ninyi wanawake, kuna changamoto ambazo huwa mnakutana nazo, hususan masuala ya rushwa, hizi rushwa za ngono. Vipi kwako wewe, uliwahi kukutana nayo? Na inawezekana kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo haikuwa rahisi kuweza kukutana na movement kama hizo.
Kwanza naweza kusema kwamba kwa upande wangu mimi sijawahi kukutana na kusema kwenye uongozi nipate rushwa ya ngono au wameniomba rushwa ya ngono, hapana. Hiyo kusema kweli haitoki. Ila kitu pekee ambacho niliweza kukutana nacho kipindi hicho kutokana na hali yangu, naweza kusema hali yangu nilikuwa mjamzito, kama nilivyosema nilikuwa na mimba miezi 9, nimegombea, watu walikuwa wanaona kwamba huyu, ilifika stage mpaka nikaambiwa atajifungulia jukwani, sijui nini, watu wanajifungulia majukwani, yani ni mambo mengi mengi, yeye badala kuangalia afya yake anaangalia nini hizo masuala ya siasa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi ile kitu haikunikatisha tamaa, niliweza kusonga mbele na naweza kusema changamoto nyingine si ngono, changamoto nyingine ni zile harassment unazozipata, kwa sababu kumbuka hapo nimetoka kujifungua, lakini baada ya nilikuwa mjamzito then nikajifungua, na kati najifungua ilikuwa ni kipindi cha kampeni, ilikuwa ni is it kampeni?
Okay. Mm. Mm.
Nadhani ni kama sikosei ni uzinduzi wa kampeni au kwenda kuchukua fomu kwa upande wa serikali.
Ah.
Dr. Tulia nadhani. Yes.
Mm.
Yeah, ni kwenda kuchukua fomu kwa upande ule wa serikali, if I'm not mistaken.
Mm.
Aha. So nilikuwa na ilikuwa ni wiki mbili mimi baada ya kujifungua. Na nikasema kwa sababu niliweka nadhiri, hichi kitu nitashiriki na nitashiriki uchaguzi. Kwa sababu kwenye siasa iko hivi kwamba ni miaka mitano mitano na mambo huwa yanabadilika. Kwenye siasa usipokuwa umefanya jambo au usipokuwa umefanya kitu fulani, hakuna atakaye kukumbuka.
Mm.
Lakini hata nje ya siasa, kama hujafanya kitu huwezi mtu kukujua.
Okay.
Yes, na mimi let's say kama nilikuwa sijafanya chochote, wewe usingenifahamu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Nadhani ni maisha pia, sio siasa tu peke yake. Nadhani ni maisha ya kawaida ya mwanadamu yako yalivyo, kwamba ukifanya kitu ndipo utakapojulikana, lakini ukijafanya kitu huwezi kujulikana kwa
Mm.